Hatimaye meneja wa Meja Kunta G-Maker amekanusha taarifa iliyoitoa awali kuwa msanii wake wa muziki wa miondoko ya Singeli alifariki dunia jana alipokuwa akipatiwa matibabu baada ya kupata ajali wakati akielekea Tanga katika tamasha. Na hapa nasoma kama alivyoandika. Ndugu wa Tanzania, mashabiki wa muziki wa Singeli na mashabiki wa muziki kwa ujumla, wazazi wa Meja Kunta, waandishi wa habari na wanahabari, ndugu jamaa na marafiki, nasikitika au kuomba radhi kwa nilichokiandika jana usiku kupitia ukurasa wangu wa IG. Meja Kunta ni mzima wa afya, nipende kuwatoa hofu. Naomba sababu ya kuposti niongelee wakati mwingine. Kwa dhati kabisa naomba samahani tena. Kutokana na taarifa hizi, baadhi ya mastaa wameonyesha kusikitishwa na taarifa zilizotolewa na uongozi wa Meja Kunta. Miongoni mwao ni kama Diva the Boss, na hapa nasoma machache aliyoandika. Meja Kunta ise, kama unasoma hii wewe na management yako mmetukosea sana. The pain though would never wish this is for anybody. Never, never, never. Inauma sana. Muombe sana Mungu, acha kabisa umetuvunja mioyo yetu. Asa uko hai now, you know you are truly loved. Ila nafsi inauma, umetuumiza sana. Tulikuwa tumejawa na majonzi. Kifo is something very sensitive. Too young. Tumeumia, tumelia sana. Sasa hiyo nyimbo yako kama ndio unatoa mdogo wangu, siki hivi. Umecheza na hisia zetu sana, umetukosea sana. Mpaka sasa tukio hilo linatajwa kuwa ni kiki kufuatia msanii huyo kuja na kibao chake kipya hivi karibuni, na watu wana mashaka hata na ajali yenyewe ilivyotokea, kwani haikuthibitishwa hata na vyombo vya ulinzi na usalama. Miongoni pia taarifa zilikinzana. Anajiita meneja wake wa pili Kandoro, ambaye alisema ni kweli Meja Kunta alipata ajali maeneo ya Segera, Tanga, aliwaishwa hospitali na mpaka anaruhusiwa alikuwepo hospitali. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kate Rwanya Voicemail.
Subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.